Huko msanii mkubwa hapo unajua hujui kupika.
Pika.
Wewe kule Afrika ulikuwa unaishishije?
Afrika dada.
Alafu ushiishi.
Dada yangu alikuwa ananipikia sana.
Ah, mimi madada zangu wote wameshanikomoaga wote, wameshanikomoaga wote.
Shaga olewa yani.
Sasa kama dada zangu wote wameshaolewa unategemea nini? Toa. Mama. Gumi. Akupika, yani kupika unaweka hivi. So hizi hapa ni samaki. Samaki hizi hapo unatengeneza vizuri, so tayari umeshaweka vitunguu na mafuta. Unasubiri ghafla tu vitunguu ifanyaje? Ikawive. Ikishaiva unachukua arosto hizi hapo na unachanganya. Yeah. Wote unaweka vitunguu hapo nimeshaanza kuiva.
Kama jiko labda unaona.
Hapana, haujawaka. Sio mdogo wangu wewe bana.
Au ndo ex.
Ah, bro. Ona kagua tena. Bro, tuone kitu kidogo na mimi.
Nakubali mazingira yanapikwa, tunapika.
Si watu wanakataa waoni sana.
Kwa hiyo mwanangu mnapika?
Mwanangu tunapika.
Yeah. Ah, hapa ni muda wa kupika mdogo wangu.
Tunapikiwa na blaza.
Mpikaji awe nyie? Ah we.
Wapikaji.
Nyie.
Wewe sio kweli. Kwa kukata vitunguu hivi.
Kijimu, vitunguu kijimu bro. Kisu ni yapo sio kikali tena, sijui kwa nini.
42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 GGG 3 kama unavyoona hapa nipo mitamboni na bonge moja la surprise na msanii wetu pendwa sana. Nafikiri mkiona sura yake mtamjua. Ina haja mimi kumtambulisha sana. Mimi ningependelea mwenyewe ajitambulishe kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuja kuhojiwa na Kaka Jambazi hapa kwenye mitambo yetu. So hebu niaje brother?
Fresh vipi?
Fresh, mambo anasemaje?
Ah, namshukuru Mungu yuko poa.
Maisha anasemaje?
Mungu ana bless.
Ah, naona mwanangu umewaka sana kinyamwezi nini eh? Tuambie siri ya mafanikio ndugu yangu.
Yaani ni kawaida yangu tu sana tena sana.
Ah, mwana umetupia sana unajua.
Pia nashukuru. Asante sana.
Ewa, kama umeoa vile eh?
Ah.
So unafikiri wengi wanakujua ila wangetaka kujitambulisha kwa sababu ni mara ya kwanza kuhojiwa hapa Kaka Jambazi TV.
Hapana, Okay. Mimi naitwa Avril. Kwa watu ambao wanijui naitwa Avril. Yeah.
Avril Simba.
Mhm.
Yes, nafikiri jina lake sio geni sana na mshawahi kuliona sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube nini. So ni noma sana, so mimi nimependa sana. So ni aje kwanza?
Ah, fresh mwanangu vipi?
Vipi USA umeonaje?
Ah, kali, si unaelewa mazingira yamekaa.
Mazingira nini yamekaa nini?
Ya Mnyamwezi hatuchafuki tena.
Au sio? Vumbi nini hamna?
Hamna.
Okay, safi sana. Huyu hapa ni Avril Simba. So okay, vipi kuhusiana na maisha sasa ya hapa Marekani, unawezaje kumanage vipi? Upo single nini? Afu lijumba lote likubwa hili no jiko, hakuna mwanamke nini hapa, afu mwisho wa siku kufanya na muziki.
Okay. Okay.
Watu wanadai kwamba Avril Simba anakwenda kupotea baada ya kufika hapa Marekani, anakwenda kupotea.
Okay.
So hayo mambo unayasikia, lakini hivi
Mi siamini sana kwenye kupotea bro.
huamini sana kwenye kupotea.
Siamini cause mi naweza kabisa.
Unaweza
Sema sijapata tu nafasi labda.
hujapata tu nafasi.
Eh. Lakini nikipata nafasi tunaua mwanangu kabisa.
Okay. Unaua au sio?
Yeah.
Alright. Avril anasema kwamba hawezi kupotea kimuziki, na akipata nafasi mambo yanaenda sawa sawa kabisa. Nimesikia tena fununu zingine wanasema kwamba Papa Emoda nini sijui mambo yake yale ya zamani Afrika nini analeta Papa kama Marekani, kwa mpaka sasa hivi yani muziki wake unakuwa tena ukimbizi sana na watu tena wamzingatii.
Okay.
Kuhusiana na mwanao Emoda ni mwanao vipi hizo skendo ushawahi kusikia labda fununu watu wanaongelea kitu kama hiko? Mimi nishasikia. Kwa hiyo inabidi nikuulizie wewe kama rafiki yake.
Yeah, nisha kuzisikia lakini kuna kitu fulani labda nikiweke wazi.
Ndio.
Emoda hawezi akaimba kama mimi. Nalialia sana. Mimi siwezi nikawa kama Emoda. Emoda zamani alikuwa ni mzee nini anacheza kama mzee.
Yeah.
Kwa zile zilikuwa ndo anaua.
Kule ndo amepata fans base wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi awe anafanya kidogo huko, lakini kule ndo base yake.
Alright, Ali, yep.
Kawaida.
Emoda amefika hapa, amefanya collaboration mbili na Bin Justin, msanii ambaye anafanya vizuri hapa kwa Marekani.
Okay.
Na kama Bin Justin unaweza kumshauri nini kuhusiana na watu wanadai kwamba oh, video zake zinakuwa cheap sana nini, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa Bin Justin unaweza kumshauri nini?
Okay. Anafanya fresh, ako fresh. Ako fresh.
Wanasema kwamba video zake nini cheap sana.
Chipo yani za bei chini.
Zinakuwa za kawaida sana.
Ni budget yake tu ndo anavyojipangilia mwanangu. Ni kawaida sana.
Okay.
Kabisa yani.
No. Okay, kwa wasanii wa hapa Marekani ni wapi ambao ulivyofika hapa kuachana na kina Emoda, kwa sababu Emoda umetoka naye huko, ambao uliwakuta kidogo wanajitahidi kwa kiasi, unaweza ukanitajia watano?
Ambao wanafanya muziki mzuri.
Yeah, hapa Marekani ambao vizuri tu, yes.
Wanafanya vizuri.
Ambao ulifika hapa ukasikia kuna fulani, kuna fulani, kwa sababu nafikiri baada ya kufika Marekani kuna watu walikwambia hapa Marekani kuna msanii fulani, kwa wakawataja pale.
Yeah. Yeah.
Kwa wapi ambao uliwakuta wamefanya vizuri sana?
Kuna Blaza Auto.
Ndio.
Kuna dogo fulani aliwahi kuni DM, anaimba kama Mnigeria.
Yule Gaspar. Anaitwa Gaspar.
Yeah, anaimba imba ki Nigeria.
Ki Nigeria, Nigeria, yes.
Yeah. Dogo fulani. Chidi Boy.
Chidi Boy.
Yeah, Blaza Martin yuko sawa pia.
Martin Classic.
Wengi tusema majina ndio.
Majina ndo nakuchanganya, au sio?
Yeah, yeah.
Alright, nafikiri mmesikia, amewakuta miamba wamefanya vizuri, lakini wanasema kwamba kama mziki wao umelala sana na ufuatiliwi kama nyimbo za kempu. Wewe unahisi ni nini labda sababu?
Okay. Sababu ni kutokufanya tu kazi kwenye umahiri.
Ndio.
Unaweza ukawa unafanya muziki lakini haupo kwenye muda wa washabiki wanataka nini wakati fulani.
Ndio.
Unaelewa?
Yes.
Yeah. Unaweza ukawa unafanya vizuri kweli lakini haupo kwenye muda. Shabiki anapenda nini?
Ndio.
Hicho.
Okay, kwa hapa Marekani, tukirudi sasa kwenye upande mwingine, kwa hapa Marekani kwa mapisipisi hawa nafikiri umeona wapesi wengi sana. Ila kuna pisi gani mzuri mzuri ambaye anakuvutia sana kuwa naye kwenye mahusiano?
Mapisi ni wengi sana mwanangu.
Ila kuna yule ambaye unasema nikimpata huyu nitaua mwanangu.
Safari bado ndefu sana. Kwa hiyo nikisema eti nikimpata huyu kwa bomba sana.
Okay, basi kuna mmoja tu ambaye labda una crush nini, una crush kwa naye.
Yeah.
Marekani kubwa hii ni mwanangu.
Yeah, naelewa.
Nafikiri ushaona wewe
Wengi sana. Majina.
wengi.
Majina sijui.
Kwa hiyo maana umewa crush wengi sana wewe.
Kawaida, unajua wanaume. Yeah, ni kawaida sana.
Sio. Kwa kabisa kabisa umewa crush wengi, sasa unashindaje unamcrush mtu vipi, unashindaje kujua jina lake?
Yeah, wengi na wakrashi. Lakini shida majina. Labda niwe sasa naangalia Instagram hivi sasa muda upo.
Mdau.
Lakini kusema wapo wengi wazuri sana.
Yes, kuna skendo fulani ambayo I mean, kuna kitu ambacho tulikiona kwenye Instagram.
Okay.
Kuna mtu kasema kwamba Avril Simba mmejiona baada ya kupata sijui 12K sijui vitu kama hivyo, akasema kwamba kama atakuonyesha, afu mwisho siku ukaja ku react kwenye Insta story yako akasema wabembe sijui nani na nini.
Yeah.
Vipi hiyo issue inakaje kaje? Hebu tufafanulie kwanza kidogo.
Yeah, hiyo issue ni ya kweli. Niliwahi kutumiwa hiyo clip na jamaa fulani. Kipindi nafika lakini kosi naeneza tu 12K za followers.
Ndio.
Mtu anakuwa na wivu. Eti nitaharibu sijui Instagram yake wai. Kwani hapo hivyo nishavuka nini?
Au umenyang'anya na mademu nini huko?
Hapana mwanangu.
Ni wivu tu.
Wivu tu. Yeah.
Oh, wow. So hilo swala mliliendo vipi wewe na huyo jamaa mlilimalizaje?
Kwanza jamaa mwenyewe simjui.
Oh, mjui.
Ya, simjui. Nilitumiwa tu nani?
Video.
Video. Lakini niliulizia akasema eti anaishi hapa, wanaishi hapa. Yeah.
Kwa ukikutana naye labda unaweza kumwambia nini jamaa?
Anazingua.
Anazingua sana.
Yeah.
Vipi kwenye swala la mpira hivi, Avril, ulicheza sana mpira?
Ni zamani vitu vya watoto watoto. Yeah, nilikuwa nacheza mpira lakini sio kivile. Yaani naweza nikatachi mpira hapa lakini unasema huyu jamaa hapana.
Namba ngapi ambayo ulikuwa unaweza sana?
Mimi shabiki wa Ronaldo mwanangu.
Namba 7.
Mimi na Ronaldo niambie kitu.
Au sio?
Yeah.
Popote Ronaldo anapoenda upo naye.
Yeah.
Yaani Ronaldo kabisa.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ah, sura gani? Naona Avril anasema kwamba kwenye swala la mpira kidogo alikuwa anachapia chapia ingawa sio sana kivile. Kwa kempu ulikuwa unashabikia timu gani?
Mimi timu yangu kabisa ni Manakali.
Manakali.
Yeah. Ushawahi kuisikia?
Zubu. Manakali ya kina Itozo.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa mambo Manakali ikipigwa ulikuwa unaumia.
Naumia mwanangu. Naumia sana.
Au sio?
Yeah.
Ah, kia baba tena Avril noma kweli.
Yeah.
So kwa hiyo kwa sasa hivi upo single kabisa mwamba?
Mwanangu sasa hivi mimi nipo single. Nipo single kabisa.
Sasa unatarajia nini kuwa kwenye mahusiano, kwa sababu mashabiki zako wanahitaji kumuona shemeji. Kweli kuachana kupo, lakini wanatamani kumuona shemeji nini? Ukiwa na Avril na shemeji yetu nini vitu kama hivyo.
Yeah, muda ukifika nitakuwepo kwenye mahusiano. Muda ukifika. Yeah. Sijaona.
Yes, kuna kauli yako ambayo ulisema kwamba ex harudiwi.
Okay.
Naona kama hiyo kauli imewaingia sana wanawake vibaya. Yaani wanawake kama walikuwa na kuchana chana hivyo wakasema Avril kazingua hapa, sijui kajiona kafika Marekani nini, anaanza dharau zake.
Okay. Sio dharau. Ni kwa kushinda tu kunielewa, lakini sio dharau. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Yaani mwanangu nisikufichi. Nikiwa nakupenda, yani tunapendana sasa hivi hapa. Tunaachana. Kesho unaniambia tena turudiane. Sitokupenda kama zamani.
Au sio?
Nakuja sasa kwa lengo mbaya.
Unakuja kumharibu.
Yaani sina jema kwako kabisa. Kwa sababu nitakuwa nisha move on.
Afu anadai kwamba ile nyimbo ambayo uliimba kama ulimwimbia Faima hivi, kuna nyimbo fulani hivi ambayo ya kimahaba mahaba fulani, ukasema sijui video zake za utupu nitapost vitu kama hivyo.
Okay.
Inaitwa jina gani nikumbushe title?
Hii mara moja moja.
Mara moja moja, yes.
Anyway, na hapana, ile nyimbo sijamwimbia, sio maisha yangu kabisa ambayo nilipitia. Kuna jamaa fulani anaitwa brother Sadi Power.
Yes.
Siku moja aliwahi kunitest. Nikiangalia Afrika, akaniambia bana mimi na demu wangu kwa Afrika, afu demu wangu simuelewi nini, nishamfanyia vitu vingi lakini ananigeuka. Ya, anakuwa anajisnap na jamaa mwingine, afu kuna mazingira yake mimi pia niko nayo, lakini mimi nampenda yule demu, bado nampenda, lakini unaweza ukanitungia hii nyimbo ili mradi iwe kama kumbukumbu. Akanipa story, nikaona niimbe hii nyimbo. Yeah.
Kwa sababu watu walidai kwamba pale uliposema kwamba sijui ambaye jisnap nini na watu kwa labda ni Faima vile alivyokuwa anatengeneza video na Nar.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ile ngoma ulifuatilia lakini?
Sijapata muda wa kuifuatilia.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kuifuatilia, lakini zile picha picha nini ulizokuwa unashika shika nini uliziona?
Yeah.
Au ile ndo chanzo cha wewe na Faima kugombana? Kwa sababu tunataka tujue kwanza chanzo cha wewe na Faima kugombana nini?
Mambo mengi tu mwanangu. Sema sikutaka au sitakagi kuyaongelea zaidi sana, lakini
Mwanangu, kidogo tu. Tupe kidogo basi.
Kwenye mapenzi kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Mimi nilitoka kule nyumbani kambini, sikuna nasindikiziwa. Kuna mambo mengine yalitokea kwenye TV nini.
Yes.
Ya, aliona mimi sina habari. Kafika hapa. Kuna mtu anachange shida nini? Hivi hivi mambo yakawa mengi kuhusiana na video fulani kule kambini, nilisindikiziwa sijui na watu gani.
Na Mchina. Tufafanue na Mchina ndugu yangu.
Yeah, wait sasa. Ko akawa na mind kiivo. Ila nikajitahidi kadri ninavyoweza tukawa sawa. Kumbembeleza yani. Lakini nilimwona mwenzangu ana change sana. Yeah, muda wote naweza nikamtafuta. Uko wapi? Yaani kila saa sasa nakuwa namtafuta, unaelewa?
Yes.
Yeye anakuwa analeta visingizio. Maana nipo kazini, naona mtu wangu amechange. Huyu amechange.
Amechange.
Yeah. Na baada ya, I mean, kabla ya pia kulikuwa tuna mambo yetu mengine ya zamani, lakini hizo ni kama baadhi ya vitu fulani.
Never. Mengine. Ndio.
Yeah.
Yo, eti Faima anakuweka sana mjini ndugu yangu, ile safari yote kutokwenda Dar sijui ni nini kwa sababu yake.
Hapana, sio ukweli, sio mambo ya ukweli. Da nilikuwa naenda kikazi zaidi. Nilikuwa naenda kuomba collaboration na wasanii tofauti tofauti pale. Yeah.
Ukaona majibu yamezidi yani hapa.
Yeah.
Okay, nafikiri mmesikia maelezo ya Avril Simba kuhusiana na Fahyma.
Yeah.
Kwa wale ambao mlikuwa na maswali mengi eti oh, sijui anavimba baada ya kufika Marekani kamtelekeza mtoto wa watu sijui nini, nafikiri majibu ameyatoa na mwenyewe ameongea hapa. So mambo ni mengi sana, tusije tukawapotezea muda mkachoka. So unaweza kuambia nini labda mashabiki zako kuhusiana na kwa kujipanga kwako kusikuja kivingine?
Mi bado ni ule ule, japo kuna changamoto tu za maisha, cause mi bado nafika, sijaelewa mazingira, watu wasiongee kama labda nitapotea.
Ndio.
No, mi kichwa kizima sana.
Au sio?
Yeah. Afu hii ni talent yangu, napenda kitu ambacho nakifanya, nitafanya vizuri kabisa, nawahakikishia nitafanya vizuri.
Okay, kuhusiana na collaboration labda za wasanii uliowakuta hapa Marekani itakuwa kwa wingi au inakuwaje?
Yeah. Collaboration ya nafasi ikipatikana basi nitafanya.
Okay, una manager?
Yeah.
Manager ndo anayesimamia kila kitu.
Yeah.
Kuhusiana na collaboration, labda watu hawamfahamu sana manager wako, wangetaka kumjua labda kwa wakitaka kufanya collaboration wanamtafuta manager.
Yeah, wakitaka kufanya na mimi collaboration wamtafute manager. Na pia niongezee kitu chengine.
Ndio.
Kuna maisha fulani hapa ambayo nimekuja kuona watu wanachukuliana easy sana.
Ndio.
Afu watu wanafanya mambo fulani ili mradi wakuone wewe ni mtu fulani, au ukiwapa majibu wanakuona unavimba au unadharau.
Ndio. Ndio.
Mimi ni msanii sasa hivi, sio kivile kama zamani, tuna jina, tunajulikana. Nimepambana hadi nimefika sasa hivi hapa, Kaka Jambazi unakuja kunifanyia interview.
Au sio?
Naelewa watu wananijua kwa sababu nilipambana. Lakini mtu tu anakuja ki easy easy, ki brother brother tu, yani anakuja njoo perform sehemu fulani, njoo tufanye collab. Lakini sasa unajipangaje? Yani unamuona anatia ubraza sana.
Yaani anakuchukulia poa sana.
Ya, yani ukakakaka, yani hivyo vitu no. Undugu ndugu mimi sipendi. Kama unaona mimi na umuhimu wa kwenye, I mean, kuwepo kwenye jambo lako, njoo kwenye mazingira mazuri. Ya, nitakupa connection, management yangu ipo, utaongea nayo, malizane.
Ndio.
Mimi nipo muda wote. Lakini usije kama unakuja kutafuta kitu fulani, yani unisikie mimi labda na kiburi au nione, yani mimi sipendi hizo watu. Ya, kifupi wewe njoo ujue kabisa huyu mtu hawezi akafanya kitu changu bure kabisa.
Au sio?
Kama ujipangi basi usije, maana nitakuhangaisha bure, nitakusumbua, au naweza nikakujibu vitu ambavyo wewe huwezi ukavipenda.
Alright.
Hicho yani. Yeah.
Alright. So kabla tujafunga kipindi, naomba tupige na kapela kidogo ya Mastori. Ngoma kali sana, my favorite song.
Nyarugusu bana huko nyuma oya noma, tumshukuru Maulana, Ulaya tunakwenda. Kuna madada hawa eti brandi naona vimba, kuna kitizo chawa kichwani walikoma, na wapo mabraza mani usingekuja tutamani.
Huyo brother Nakabaka huyo vipi?
Yeah. Nani Nakabaka?
Huyo Nakabaka ilikuja
Ya, mwanangu mkumbuki. Brother, mwanangu alisumbua huyo. Mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa kitambo.
au sio? Tisha sana Nakabaka yani.
Alitisha sana huyo.
Huyo baba noma sana.
Yeah.
So nimefurahi sana kwa kukutana na wewe na nimefurahi sana kwa mastori.
Okay.
Tumeenjoy sana na tumeenjoy kweli Avril, ila kwenye upande wa kupika inabidi ujifunze ndugu yangu, au chukua jiko.
Okay. Okay. Hapana.
Yeah, au chukua jiko kwa sababu unaona maisha kwenye kupika hapa.
Sasa hivi hapana. Okay.
Au chukua jiko bwana.
Kupika tutajitahidi, lakini kwenye kuchukua jiko sasa hivi hapana, ni uongo, yani kudanganyana mwana.
Lakini Simba.
Yeah.
Ni 42101 Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 GG3 Prince of Emirate Empire. Nyuma ya kamera ni Ndizoni Mitachi Boys, na la ziada. Chao chao.